Kwa majina naitwa Mama Sofia Kinega, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuna furaha kubwa na hoihoi kwa sababu tumepata makamu mwenyekiti ambaye ni mkongwe, ambaye anakijua chama, anajua siasa, anajua mwanzo wa Chama cha Mapinduzi kilipoanza. Kwa hiyo tunajivunia Chama cha Mapinduzi kitasimama, na pia tunajivunia amepata msaidizi jembe. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepata msaidizi, wala asiwe na shaka. Kazi itaendelea na itaendelea tena. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10, matarajio ya wana CCM ni ushindi. Tunashinda kwa kishindo kwa sababu tunayo na nia tunayo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa mengi. Ni mama ambaye amejituma kiasi kikubwa. Mwanamke bwana anaweza. Yaani hatuna shida na barabara, hatuna shida na hospitali, hatuna shida na ukatili. Tumekemea paka ukatili kuhusu mambo ya watoto, unyanyasaji wa watoto. Mama yuko imara.
Naitwa Kabula Juma Sukwa, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia kutoka mkoa wa Arusha. Tuna furaha leo kujumuika katika shughuli yetu hii ya leo ambayo tumeianza leo na kesho pia. Na tunashukuru Mungu tumempata makamu mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ambaye ni ndugu Steven Wasira. Tuna imani kubwa sana na yeye na tunaamini sasa tunaenda kutekeleza ilani ya chama kikamilifu, lakini kubwa zaidi katika uchaguzi mkuu ambao tunautarajia mwezi wa 10 mwaka huu inshallah. Tuna imani CCM haijawahi kushindwa na haitaweza kushindwa. Kama ilivyo CCM ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na tutapata ushindi wa kishindo kupitia ngazi zote. Lakini kama kiti changu kinavyojieleza, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia kutoka mkoa wa Arusha. Ninawaasa wanawake wote Tanzania bara visiwani, tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamuunga mkono kwa nini? Si kana kwamba tu ni mwanamke, lakini ametekeleza vizuri majukumu yake na amesimama kwa nafasi yake kikamilifu kama mwanamke. Sisi hatuwezi kukaa nyuma kuacha kumtetea. Ni mwanamke mwenzetu, lakini bado amefanya wajibu wake kwa majukumu makubwa sana kupitia Tanzania bara, visiwani na jumuiya yote ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo wanawake tuweze kujitokeza mwezi wa 10 kuwachagua viongozi wetu ambao tuna imani watapeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu na ari kubwa zaidi.
Jina langu naitwa Fatuma Madidi. Mimi ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Tunashukuru Mungu leo tumeweza kupata makamu mwenyekiti kama ambavyo tulitangulia kusema kwamba tunatarajia kupata makamu mwenyekiti mwenye weredi, mchapakazi, mtulivu, mwenye busara. Lakini ndivyo jinsi ambavyo tumeona imetokea siku ya leo. Kwa nguvu ya pamoja ya makamu mwenyekiti na mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanachama cha Mapinduzi tuna imani na chama chetu. Kuelekea 2025 tunaona kabisa njia ni nyeupe. Na kama sisi kama kundi la wanawake, kama tunavyosema kwamba 2025 mitano tena, basi tunaendelea kugongelea msumari kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani na Mheshimiwa Rais kwa yote anayotufanyia makundi ya wanawake, kwa makubwa ambayo ametufanyia mwaka 2024 23 wa mikopo ya 10% ambayo wanawake tumepata bila riba, lakini pia mpango wa M-Mama wa kumwezesha mwanamke uzazi salama, wa kujifungua salama, wa kupata usafiri bure mpaka kituo cha afya, na anapiga tu namba 115 inamfikisha kituo cha afya. Lakini kupitia nishati safi, na sisi wanawake na Samia tumekuwa ni moja kwa moja tuwanufaika. Tumeweza kupewa uwakala wa mkaa mbadala Rafiki Briquettes kutoka STAMICO. Na hapa tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Stark Senyamule, ambaye kwa namna moja au nyingine yeye ndiyo muasisi wa wanawake na Samia, lakini anatulea vyema na anatupitisha katika njia zilizokuwa sahihi. Tunawashukuru STAMICO kwa kuona kundi muhimu hili la wanawake, ambapo kujiendesha kwa uchumi kwa kutumia mkaa mbadala itatuwezesha sisi kupata maendeleo binafsi, maendeleo ya familia, jamii na Tanzania kwa ujumla.